Ubarikiwe mtumishi wa Mungu ambao unaendelea kutufuatilia kwa kututizama na kutusikia kwenye muda wa ushuhuda sasa. Matendo makuu ambayo yanazidi kutendeka hapa kanisa la Forward in Faith kwa mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Nipo na dada hapa, yeye atajitambulisha anaitwa nani na Mungu amemtendea nini kupitia madhabahu hii. Mimi naitwa Regina Mroy. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Teresia.
Okay. Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea, manake hapa nilikuwa sijiwezi kabisa. Nilivyoenda hospitalini wakasema na uvimbe. Wakasema nitakiwa ufanyie operation.
Ulikuwa na uvimbe muda gani?
For how long did you have that swelling?
Miaka kama miwili.
Miaka miwili.
Ndio.
Je, kuna document ambazo zinaonyesha kwamba hospitali walisema una uvimbe?
For 2 years. Do you have any documents showing that you had a swelling?
Dokumenti zinaonyesha nikapima uvimbe, nitakiwa ufanyie operation.
Wakasema unataka kufanyia operation.
Then they told her that she needs an operation.
Nikawa kwenye orodha ya wale wanaotakiwa kufanyia operation.
Kwa hiyo ulikaa kwenye orodha ya wale wanataka kufanyia operation, ehe.
Ndio, nikatoa ile hela 150,000.
Ndio.
Wakasema kesho asubuhi nitakiwa uingie kwenye operation.
Then she was told that to go for the operation.
Ndio, ehe.
Ilivyofika saa 9 wakaniamsha, jiandae kwa ajili ya kuingia kwenye operation.
Ndio, ehe.
Reaching at 3 p.m. to be ready for the operation.
Nikajiandaa. Ilipofika saa 12 wakaniweka dilipu na mpira wa mkojo kwa ajili ya kuingia kule.
Eh. Ndio. Ehe. Ndio, ehe.
Baada ya hapo nasubiri kwa ajili ya kuingia kule, akaja nesi mmoja anakimbia.
But after that, a certain nurse came and said,
Eh.
Akasema wewe hutaki kufanyia operation.
and she said that you're not supposed to be operated.
Alikuja anakimbia.
Alikuja anakimbia.
She came running
Akasema hutaki kufanyia operation.
Ndio.
and said you're not supposed to be
Ehe.
Kushangaa ukuuliza kwa nini?
Nikamuuliza kwa nini, sababu hazikukamilika vizuri. Nikasema basi mnirudishie hela yangu. Nikaondoka. Nilivyorudi nyumbani nikakaa tena mwaka mmoja bado nasumbuliwa hivyo hivyo. Wiki iliyopita ndio nikaenda hospitali ya mkoa. Napo akaniambia una uvimbe na kizazi kimejaa maji. Wakasema nitakiwa ufanyie operation. Nikasema njia nyingine mbadala hamna. Wakasema kuna dawa lakini dawa zinachukua muda mrefu tofauti na operation. Nikasema naombeni kwanza hizo hizo dawa. Nikatumia nijiangalizie nitarudi. Wakasema baada ya wiki 2 urudi. Zilivyofika wiki 2 sikurudi. Nikampigia rafiki yangu. Nikamwambia mwenzio nipo kitandani hapa naumwa anashindwa kabisa. Akasema hebu inuka hapo ulipolala. Nikainuka. Akasema kama unaweza kutoka nje na kuelekea kwenye stendi ya mabasi, jitahidi sana uje. Nikasema mwenzio siwezi, manake walikosema kuna uvimbe ndio mguu nako uma, siwezi kwa hiyo kuinua mguu kutembea. Akasema jitahidi hivyo hivyo inuka. Nikasema basi nitakuja Jumanne.
Ndio.
Hapo tunaongea ni Jumapili. Ilipofika Jumatatu asubuhi saa 12 nikampigia tena nikasema mwenzio mimi nakuja. Ngoja nijitahidi hivyo hivyo niinuke nakuja. Akasema basi jitahidi.
Mateso uliona anazidi pia.
Ndio nikaona mateso yanazidi. Yaani nilikuwa ninakula nikiwa nimelala, siwezi, mguu ulikuwa siwezi kusimama.
Not have any clear explanation.
Sasa naomba nisikilize.
Now listen to me.
Ninaomba
I ask,
mnategemea kwenda kufanya vipimo wapi?
Sijajua mume wake atasema tuende wapi.
Asante. Naomba nikuombee tena.
may I pray for you and may you go and
Na uende ukapime. Yesu aliyefuta uvimbe kwa mwenzako hiyo wachaloe, anafuta kwako uvimbe.
that deleted the swelling from your friend is going to delete the swelling.
Bwana Yesu, natamka leo.
Jesus, I speak today.
Natamka leo uvimbe wa kichawi na ufuta.
I speak today. The swelling that is inside, I delete it.
Na ufuta.
I delete it.
Na ufuta.
I delete it.
Hata alama ya uvimbe isiwepo.
There won't be even a mark of swelling.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, receive in the name of Jesus.
Pokea, mpigie Yesu makofi.
Ulipofika hapa kanisani kwa mara ya kwanza hali yako ilikuwaje? Na ulivyofanyiwa maombi pia hali yako ikawaje?
Yaani nilivyofika hapo hospitalini hapa kanisani, nilivyofika tu ule mguu ukawa umetulia. Ambapo nilikuwa siwezi kukaa chini lakini nikaa kwenye kigema kama kile pale nikakaa tu. Baadaye nilivyoingia kanisani nikaona mguu umetulia. Nikafanyia maombi, nilivyofanyia maombi nilivyorudi nikaona bado mguu unaendelea kuuma, lakini baada ya siku kadhaa mguu upo vizuri. Ndio.
Na yale maumivu uliokuwa unasikia?
Na yale maumivu niliyokuwa nasikia saa hizi siyasikii sana.
Okay, maumivu yalikuwa yanatokea hasa upande gani labda? Kwenye mguu tu au ni tumbo au ni sehemu gani sasa?
Yaani upande huu mguu wa kushoto huu na hapa.
Okay.
Ndio.
Pole sana.
Unakumbuka mtumishi wa Mungu alizungumza neno gani ambalo lilikupa imani na wewe ukaona umepokea moja kwa moja uponyaji?
Kwanza nilivyoingia tu kabla sijakutana na mtumishi nilikuwa na imani. Nilivyokutana na mtumishi imani ndiyo ikaongezeka zaidi.
Okay. Baba, familia, ndugu, majirani pia wanasemaje tukianza na familia kama baba, baada ya kuona umepona, uko vizuri?
Namshukuru Mungu tu. Namwambia mimi naendelea vizuri, anasema tunashukuru kama naendelea vizuri.
Ehe, naona mmebeba kuku jamani.
I see that you've carried chicken.
Tumetoa sadaka tu kidogo tulizoahidiwa.
Mungu akubariki sana. Una moyo mzuri sana.
I see that they brought
Huyu sio ndugu yako
Sio ndugu yangu.
as a thanksgiving offering.
jamani. Yaani huyu sio ndugu yake, amemuita kwa sababu ya mateso anayoteseka.
This woman is not even a relative, but she has brought her because she wants her to be healed.
Hebu punga mkono kwa Bwana Yesu. Yesu akupe maisha marefu na Yesu akutunze, akupe kila unachohitaji duniani.
May Jesus give you long life. May Jesus and give you everything that you need.
Yesu ameweza kuponya.
Jesus has healed you.
Amen. Barikiwe sana.